Karibu sana mheshimiwa, majina yangu ni Fortunata Venance, ni mwakilishi kutoka Consumers Choice Limited.
Kutoka?
Consumers Choice Limited, ambapo sisi tupo na nishati ambayo inaitwa Moto Safi. Ni mafuta ambayo yametokana na mabaki ya mua. Ni mua huu wa Kitanzania ambao unatengenezwa Kilombero Sukari. Baada ya kupata sukari, zile byproduct ambazo zinapatikana, sehemu ya byproduct mojawapo ni bioethanol, ambayo hii imeenda kuwa modified zaidi iwe salama kwa matumizi ya nyumbani. Ambapo sisi Moto Safi hapa tunakiangalia ni usalama kwa mtumiaji, ikiwa inamaanisha dhidi ya milipuko, wengine sio watumiaji wazuri wa nishati nyingine, lakini pia utunzaji wa mazingira, kuondoa kabisa matumizi ya kuni na mkaa. Kwa sababu hii Moto Safi yetu ni kwamba haitengenezi kabisa hewa ukaa, yani monoxide. Anaweza akatumia sehemu yoyote hata kama ndani ya nyumba. Lakini pia wakati tunaenda kuisambaza tuliangalia tunawezaje kumsaidia yule mkulima wa mwisho kabisa ambaye hawezi kuafford kununua kiroba cha 100,000 cha mkaa, ambao pia ni nishati chafu. Sasa sisi tuna package ambazo ni za bei nafuu sana. Tuna nusu ya lita ya hii Moto Safi ambayo ni shilingi 1500, lakini pia tuna lita moja kama hii shilingi 3000, lakini pia tuna lita 5 ambayo ni shilingi 13,000. Sasa pamoja na hayo yote tumeangalia pia tunamsaidiaje kumfikia kwa urahisi yule mkulima. Tumeweza kusambaza hadi vijijini ambapo sasa tumeshafikia mikoa minne. Tupo Dar es Salaam, tupo Morogoro, tupo Mwanza pamoja na Dodoma, na tunaendelea zaidi kupata sapoti tuwafikie Watanzania wote. Sasa hii nishati yetu ipo na majiko yake haya hapa ambayo ni portable. Pamoja na kwamba kuwa ni mepesi kwa muonekano na simple, lakini ni jiko la familia kabisa, na ukiangalia familia zetu ni extended family, familia kubwa, kwa sababu hili jiko linaweza kubeba hadi kilo 6 hapa juu, ambapo ni chakula cha familia kabisa. Na katika matumizi hapa chini tunao mtungi mdogo tunaotumia kujazia hii bioethanol, ambapo huu mtungi uwezo wake wa kujaa ni lita 1.25, kwamba hii ni lita 1, utaimina yote humu ndani itaisha. Utachukua chupa yako ya pili hadi hapa mstari wa kwanza inakuwa ni robo. Na namna ya kumimina, nifanye kidogo, utakuja kuijaza hapa kwenye hii pamba yake, hamna sehemu ya kufungua. Sorry. Utakuja kumimina hapa ndani, na ikishaingia humu haiwezi kumwagika, badala yake inatoka kwa njia ya hewa kama ilivyo spirit, lakini ni salama kabisa, haina uwezo wa mlipuko.
Ndio anaanza call.
Ana kifua.
Ni vumbi ya nane.
Vumbi ya nane nane. Utarejesha mtungi ndani. Hapa mbele tuna regulator kwa ajili ya kupunguza moto na kuweka moto mkubwa, lakini pia kuwasha jiko tayari kwa matumizi. Nitaenda kuliwasha pia, msiwe na wasiwasi, hailipuki kama nilivyosema. Na uwashaji wake, kwa sababu hailipuki, ni lazima njiti kidogo ndio jiko linapata kuwaka. Jiko ni safi, halitengenezi moshi kabisa.
Hapo limewaka.
Hapa limeshawaka jiko letu. Kama una jiko limeshawaka, usisogeze uso, ni mkali kidogo. Limeshawaka, ni moto msafi, hauna hewa ukaa, hauna moshi wala masizi. Tumeenda kuokoa pia afya ya mama nyumbani kwa namna hiyo. Tuendelee kuomba sapoti kutusaidia kuendelea kuwafikia zaidi wale wamama wa vijijini zaidi, kutoa elimu zaidi kuhusu matumizi ya nishati safi. Kwa sababu ukienda kwa mama kijijini ukimwambia nimekuletea nishati safi, anakuambia hapana, wali mzuri ni ule kwenye mkaa, wali mzuri na mtamu ni ule kwenye kuni, au ugali mzuri ni ule ambao unanukia moshi. Lakini tutoe ile traditions za hivyo, tuweze kuwasaidia kutumia nishati safi.
Ni kama tu zamani wakati anakuja magari ya automatic.
Ndio.
Watu walikuwa wanasema gari nzuri ni manual.
Okay.
Kwa sababu hiyo teknolojia ya automatic ilikuwa bado haijawa kubwa.
Ndio.
Au mabasi tunapohama kutoka kwenye Scania kuja kwenye Chinese.
Ndio.
Watu wanasema basi ya Kichina, si basi ya Kichina, basi ya Kichina, lakini sasa hizi ndio yaliyotapakaa wapi? Barabarani. Kwa hiyo hapa napo is just a matter ya elimu kwa watu.
Ndio.
Hii ni shilingi ngapi? Hujasema bei yake.
Yes, hili jiko ni shilingi 45,000, lakini pia tunaenda kumpatia mteja wetu na hizi lita 2 za kuanzia, ambapo chupa kama hii familia ya Kitanzania ambayo tuna familia kubwa kama kawaida, hii lita 1 itampeleka ndani ya siku 3, kwamba akapika jiko hili maharage yake yakaiva, akapika asubuhi, mchana na jioni, atatumia ndani ya siku tatu, siku tatu.
Na hiyo ni shilingi 1500.
Hii ni shilingi 3,000, nusu lita yake ndio 1500. Kwa upande wa pili ambaye anatumia nishati chafu za mkaa, kwa kopo lilivyo shilingi 1,000, Ndani ya siku katumia shilingi 3,000 ili apikie chakula cha familia asubuhi, mchana na jioni. Kwa tunaenda kumuokolea Mtanzania shilingi 6,000 nzima ambazo angeenda kutumia kwenye mkaa.
Kwa hiyo kwa mwezi anahitaji kuwa na 30,000 za kununua hizi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kama hii siku tatu, maana yake siku 30 atahitaji hizi 10.
Inategemea pia na matumizi. Kuna mtu mwingine ana matumizi mepesi, ana gesi yake, lakini hii ni backup. Umeona? Kwa hiyo kwa namna nyingine pia hili ndo jiko lake.
Tunazungumzia wale ambao Yaani ndio jiko lake.
Ndio.
Ndio ile kauka ni kuvae.
Ndio. Ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Sawa.
Ndio. Karibu sana.
Asanteni sana.
Karibu sana.